Esperance na Mashujaa ni mbingu na ardhi, vitu vili tofauti. Ila Simba Sports kwa sasa jinsi ilivyo, hata Mashujaa wenyewe wanawashinda uwezo.
Yaani Simba anashindwa uwezo na Mashujaa.
Eh, ndio uhalisia, kwa sababu Simba jinsi ilivyo sasa hivi level yake ni timu ya kawaida kwa sababu ya matokeo ambayo mnayapata.
Simba kesho anashuka uwanjani kucheza dhidi ya Mashujaa katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ya NBC. Nipo na Peter Passion hapa, moja ya garden nzuri kabisa tumefika hapa ndugu yangu. Una enjoy maeneo haya?
Karibuni sana hapa kwetu, garden nzuri, wanaotaka kuoa na kuolewa, unapiga picha vizuri. Kuna mfano kama dada huyu. Muonyeshe dada. Muona huyu dada huyu. Huyu dada muda wote anaolewa. Kwa hiyo amekuja kuangalia garden, malipo na nini, kila kitu kinaenda safi.
Bwana, hapa wanasema ni kwa Ngosha, Ngosha Mtumbadi, Ngosha Garden. Kwa the way ulivyopita pita katika garden hii, kitu gani hasa kimekufurahisha?
Kwanza hapa kuna kila aina ya mnyama. Kuna twiga. Nikisema twiga unaelewa? Kuna twiga wa porini na twiga wa mjini. Kuna twiga yuko hapa. Kuna mnyama anaitwa punda milia. Ni mzuri lakini anakaa porini, lakini yuko hapa. Wale punda wabaya wabaya ndio wanakaa mtaani. Kuna punda milia. Lakini hapa ni barabarani. Magari yote mikoani unayaona, unaenda nyumbani kwenu unapaona, kwa ni barabarani na ni eneo ambalo linafikia kwa urahisi sana. Kuna garden nzuri sana ambayo imepambwa, ina ukijani, evergreen. Lakini pia vile vile ukifika hapa kuna sehemu za kupumzika kama hizi ambazo upepo unaupata kutokea maeneo ya milima yote. Unajua huku tuko ni Kimara, umenielewa? Mbezi, unatoka Kimara unaenda Mbezi, unavuka upande wa pili unafika ile eneo. Ni barabarani. Kama unaenda Kibamba kuna sehemu panaitwa Magari Saba hapa kushoto, unakuwa umeshuka kama unatokea mjini, unakuwa umefika hapa. Kwa hiyo hapa panaitwa Kwa Ngosha Garden. Watu wote mnaofunga ndoa, njooni Kwa Ngosha Garden, hamtajutia. Twende kwenye stori zako.
Katika wanyama Simba ambaye kesho anashuka uwanjani katika uwanja wake wa nyumbani kucheza dhidi ya Mashujaa.
Yupo pale.
Mchezo ulo ametoka Simba amepoteza goli moja, anakwenda kwenye mchezo wa Ligi Kuu. Ni kipimo tosha kuelekea katika mchezo wake mwingine wa kimataifa hatua makundi baada ya mchezo wa Mashujaa.
Yaani Mashujaa wa kipimo cha Esperance?
Ndio.
Kuwa serious mwandishi. Esperance na Mashujaa ni mbingu na ardhi, vitu vili tofauti. Ila Simba Sports kwa sasa jinsi ilivyo, hata Mashujaa wenyewe wanawashinda uwezo.
Yaani Simba anashindwa uwezo na Mashujaa.
Eh, ndio uhalisia, kwa sababu Simba jinsi ilivyo sasa hivi level yake ni timu ya kawaida kwa sababu ya matokeo ambayo mnayapata. Simba Sports zaidi ya michezo sita. Zaidi ya michezo sita. Sikumbuki lini kapata ushindi, au unakumbuka?
Sikumbuki.
Kama wewe ukumbuki sasa na Mashujaa kuna tofauti gani?
Kwa hiyo sasa hivi ukiweka kwenye Mashujaa na Simba unampa nafasi kubwa Mashujaa kuondoka na alama tatu.
Tena kesho usipoangalia Libasse Gueye sijui nani nani huku shule inaweza ikawa tofauti, lakini Mashujaa wakisema wamng'ang'anie Simba Sports hatoboi. Mashujaa wakisema wafe na Simba Sports hawatoboi Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba Sports kwa wale wanaopitia kwa sasa, Mashujaa wasema wang'ate meno. Unakumbuka kuna mechi moja aliwaokoa Mukwala eh? Eh? Unakumbuka? Hii mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini Mukwala dakika ya 97 zikiwa zimeongezwa dakika 5 ndo akafunga bao la kichwa. Baada ya hapo Simba Sports walikuja hapa nyumbani Dar es Salaam wakapata matokeo. Lakini sasa hivi Mashujaa imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti sana. Wameboresha wachezaji wao, kuna baadhi wameondoka, lakini changamoto ya Mashujaa walikubali kumwachia beki ambaye kwenye kiwango bora sana, Abdul Malik Zakaria alienda Singida Black Stars. Ni moja kati ya walinzi ambao walikuwa wanaweka balance bora sana ya ulinzi kwa Mashujaa. Kwa kumuondoa yule Abdul Malik Zakaria ilipelekea timu ile kuwa kama chiba, yani mguu mmoja huko unachechemea. Kwa hiyo kwa tulivyomwona Libasse Gueye, tulivyomwona nani Mukwala, nani huyu nani Mpanzu walivyokuwa wanacheza kwenye mechi ile ya Esperance, wanaweza wakawa na pacha nzuri sana, mmoja kushoto mwingine kulia, wakawa na wakati bora sana. Lakini pia Simba Sports imemuongeza Chama. Chama kwenye ligi kuu kila mmoja anamuogopa. Yaani hakuna mtu ambaye anamhofia, amuogopi Chama. Ubora wake ni mkubwa kuifanya timu itulie juu. Wanaweza kupata utulivu wa Chama Clatous, lakini bado kwenye nafasi ya kulinda ya Simba Sports ina changamoto. Wana golikipa Jibo, ndugu yangu, ni huku. Yaani ni Beno Kakolanya mtupu. Sasa ana kazi kubwa ya kufanya.